It's another day, and we are still here in Homa Bay. We are still having the School of Salvation discipleship classes, and we really thank God for the enablement through His Spirit. That is the empowerment of the Spirit of God. We thank God because of the reception that we are having from these leaders. They are really finding new things, transformational messages through the School of Salvation chapters, and we really thank God for that. It is amazing to see our brothers embracing this School of Salvation revelations, and it is our prayer that this will be the kickstarting of the last day revival in the whole world. So we are moving from one region to another, spreading the School of Salvation revelations together with what the Spirit of God continues to reveal to us. And indeed, it has been so wonderful. It has been so encouraging to see our brothers receive these teachings wholeheartedly. And they are under the Spirit of the Lord. They are getting more and more revelations from the Spirit of God. And I believe that after leaving this place, they'll be fully transformed and they are going to train and transform others.
Uko sawa? Nani anaanza? Naomba wewe uanze. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ya kuanza, maana mimi na ndugu yangu sisi sote ni kitu kimoja na ujumbe ni mmoja tu.
Amen.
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 Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa neema hii ambayo nimeipata kwa ajili ya kuweza kushiriki pamoja nanyi ujumbe wa neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Kama alivyotangulia mwalimu mtumishi wa Mungu Philip kusema habari ya wokovu mkuu uliokamilika ambao ndio somo letu, na katika masomo ya shule ya wokovu ni sura 13 inasema wokovu mkuu na kamili, ama wokovu mkuu uliokamilika. Bwana apewe sifa. Ameeleza vizuri sana, yaani kimsingi kwa maelezo yake kwa mimi somo limeisha. Haleluya. Lakini kwa sababu tunajifunza tutaendelea, maana neno la Mungu ni jipya kila siku. Amen. Wokovu ulikuja kwa gharama kubwa sana ya kifo cha Yesu pale msalabani. Lakini kwa bahati mbaya sana kanisa la Mungu leo hatujifunzi na kuziona zile gharama ambazo zililipwa pale msalabani, na matokeo yake inaonekana wokovu ni kitu tu cha kawaida sana, jambo ambalo limeufanya wokovu nao ukaonekana ni wa kawaida sana. Ukiangalia makanisani vitu vinavyoendelea, utagundua kwamba thamani ya wokovu imeshuka. Bwana apewe sifa. Kwa mfano, wanandoa, baba na mama kwenye familia, mama akimzoea mume wake, ile thamani ya mume inaisha. Lakini mama ambaye anajua thamani ya mume wake anaongea kana kwamba anaongea na nani? Na mume wake. Vile vile hata baba kwa mke wake, kama anaijua thamani yake, anaongea kama anaongea na mtu wa maana sana ambaye ni sehemu ya maisha yake. Na sisi kama wana wa ufalme wa Mungu yatupasa tujifunze habari ya wokovu mkuu uliokamilika ili tujue gharama yake ni gharama ipi iliyolipwa. Mwalimu ametangulia kusema gharama yake ni kifo cha Yesu pale msalabani. Na kuna mambo mengi sana, unajua tusiseme tu Yesu alikufa msalabani. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika pale msalabani ambavyo naomba nishiriki na wewe kabla hatujaenda mbele zaidi. Bwana apewe sifa. Unajua maandiko yanasema Yesu alikufa msalabani, lakini nataka nikupe ufunuo huu. Pale msalabani Yesu alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama, yaani hakuwa na nguo. Hiyo mnaoona kwenye video, sijui amevaa nini, yule anaigiza. Yesu alisulubiwa uchi, lakini ukiachilia alisulubiwa uchi, alitembezwa akiwa uchi kwenye mitaa ya Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Wakiwa wamemvua nguo, anatembea uchi. Hii yote ni gharama ya kuleta wokovu kwetu sisi wanadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu pia tuzione gharama ambazo Yesu Alizitoa pale msalabani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo alitembezwa uchi, lakini pia walimvika taji ya miiba. Haleluya. Wakamchoma na mkuki, maandiko anasema damu na maji vikatoka, kitu ambacho hata mimi leo nikichomwa mwiba tu ninachechemea. Kama nilikuwa nakuja kwako naahirisha safari kwanza nikajitibu. Lakini Yesu alivumilia, alitukanwa matusi ambayo hujawahi kutukanwa, lakini pia alitemewa mate. Sasa hivi hapa nikikutemea mate hutawahi kuja hata Tanzania, utasema kumbe Watanzania ni wahovyo sana. Lakini Yesu alitemewa mate, na mate sio ya mtu mmoja. Unajua shida ya watu tulioko kwenye huu ufalme, hatufuatilii mambo kwa umakinifu. Bwana apewe sifa. Alitemewa mate, ni mate alitemewa. Haleluya. Akabeba aibu. Sasa kwa mfano kama kipishi hapa, mtumishi wa Mungu, tukuvue nguo zako sasa hivi, acha kukutembeza mtaani, kwa sisi tu tulioko hapa hivi utajisikiaje kweli? Hiyo kitu itaenda. Hata mimi siwezi kukubali hapa. Amen. Siwezi kukubali, ni jambo la aibu sana. Na hata kama kwenda mbinguni ingelikuwa ni kuvua nguo, tunatembea uchi mtaani, pengine ingekuwa changamoto kubwa ya sisi kwenda mbinguni. Lakini Yesu alivumilia. Kwa hiyo kama alivyosema mwalimu wetu, wokovu ulikuja kwa gharama kubwa. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi kulijua. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tusome Waebrania sura ya 2 mstari wa 5. Waebrania 2:5. Sasa kwa sababu ya hizo gharama kubwa ambazo Mungu alizitoa kupitia mwanawe wa pekee, anatuambia sisi, je, tutapataje kupona kama hatutajali wokovu mkuu ambao umeletwa kwa gharama ya thamani kubwa ya kifo cha Yesu na mateso yake pale msalabani? Waebrania sura ya 2 mstari wa 3.
Inasema hivi:
Naam.
sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Yes. Pointi kubwa hapa. Kwanza tumeona mwanzo, pointi ya kwanza ni gharama ama thamani ya wokovu. Tumeiona. Na hiyo niliyoielezea mimi ni kidogo tu. Ukiangalia hata kuzaliwa kwake Yesu alizaliwa, kuzaliwa kwake kulikuwa kwa shida. Biblia inasema nyumba zote zilikuwa zimejaa nini? Wageni. Lakini Yesu akabidi azaliwe kwenye holi la kulishia ng'ombe. Hiyo ni gharama, zipo gharama nyingi, lakini acha twende mbele tu kwa utukufu wa Mungu. Habari ya wokovu ni pana sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukiachilia mbali gharama, lazima sasa tukijua gharama tujue ni namna gani tutaweza kuutunza wokovu ambao Yesu ametuletea. Kujali maana yake ni kutunza. Bwana apewe sifa. Nitaanza na pointi ya kwanza kwamba maana ya kujali wokovu. Kujali wokovu maana yake ni kuishi ama kuenenda sawasawa na neno takatifu la Mungu. Kujali wokovu sio kupiga makofi. Kujali wokovu sio kuwa mhubiri. Kujali wokovu sio kuomba. Kuomba ni sehemu tu ya wokovu, lakini wokovu kamili ni kuishi sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo hilo neno lituongoze kumsifu Mungu, ndio hilo neno lituongoze kuomba, ndio hilo neno lituongoze kufunga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kufunga bila msingi wa wokovu ambao ni neno la Mungu huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo maana halisi ya kujali wokovu ni kuishi kwa kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Na ili tuishi na kuenenda sawasawa na neno la Mungu, ni lazima tujibidishe sana kujisomea neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo msingi wa wokovu. Haleluya. Huwa napenda kuambia ni bora ukapunguza kuomba ukaongeza muda wa kujisomea neno la Mungu. Punguza kuimba, uongeze muda wa kujisomea neno la nani? Hata wahubiri, tusiwe tu wahubiri unahubiri bila kujisomea neno la Mungu. Tujisomee neno la Mungu kwa sababu kusoma neno ni kujali wokovu, kwa sababu neno litakuelekeza kuishi sawa sawa na hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pointi nyingine ya kujali wokovu au maana nyingine ya kujali wokovu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Kristo akae mioyoni mwetu. Kristo akae mioyoni mwetu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18, msomaji, hebu naomba tusomee pale. Kristo lazima akae ndani yetu.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina.
Mpaka 18. Amen. Wokovu una mapana, una kimo, una kina. Wokovu una mapana, una kimo, una kina. Kwa sababu hii lazima ukae ama tukae na kutulia kwa kujifunza, na ndiyo maana Mungu kupitia huduma hii ya School of Salvation ama Fore Christ Network ametupa neema ya kujifunza habari ya wokovu. Kwa hiyo kujali wokovu kwa maana nyingine ni lazima tumruhusu Yesu akae ndani ya mioyo yetu. Tusiruhusu dini zikakaa ndani ya mioyo yetu. Tusiruhusu nini vyeo vyetu vikae ndani yetu kwamba umesoma. Haleluya. Mimi na PhD naendelea kusoma. Bwana apewe sifa. Mimi baada ya kupata mafundisho haya nilikuwa na maono ya kuendelea kusoma. Sasa hivi na maono tu ya kujifunza neno la Mungu. Kwa sababu nimeona elimu haisaidii chochote na vyuo vingi vinaua maisha ya kiroho ya watumishi wa Mungu. Vyuo, sisemi usiende chuoni, mimi sijasema wewe nenda ukasome, lakini uende ukiwa na tahadhari kwamba ni hatari. Bwana apewe sifa. Mimi mchungaji wangu aliwahi kuja Kenya kusoma hapa. Miaka ya nyuma ndio naokoka. Mimi nimeokoka mwaka 99. Sasa mchungaji wangu alienda kusoma mwaka 2002. Kwa hiyo akawa ameniachia kanisa kama mchungaji mzee kiongozi. Nikiwa na miezi michache tu kwenye wokovu. Kwa neema ya Mungu kazi ikaenda. Ameenda mchungaji, amerudi. Aliporudi vituko alivyovifanya, nikikusimulia tu kimoja utashika kichwa. Kulikuwepo na mabinti ambao huo mwaka walikuwa wamemaliza darasa la 7. Akaangalia binti mmoja akamtia mimba na akazaa mtoto kopi ya pasta. Unanisikia? Hiyo ni chuo. Kabla ya kwenda chuo alikuwa vizuri, alikuwa anatuhudumia vizuri, ni mtumishi. Kwa hiyo vyuo vingi vinawaangusha watu kiroho. Kwa hiyo chuo kizuri, haleluya, ni chuo ambacho kinafundisha neno la Mungu kama hapa tunavyojifunza neno la Mungu kupitia mafundisho ya School of Salvation. Amen. Acha tuachane na mambo ya vyuo, maana vyuo havitusaidii. Turudi kwenye pointi yetu, maana kuna mtumishi wa Mungu yuko hapa ambaye atasimama badala yangu. Kwa hiyo lazima Kristo akae kwa wingi wapi? Anaposema Kristo akae kwa wingi ndani yetu, haimaanishi kwamba Yesu atoke mbinguni aingie ndani yetu.
Uko na meeting ya 13.
Naomba usiwe kama Nikodemo. Nikodemo alimuuliza Yesu, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Enda kulusini kwa lusini.
Yesu anamfundisha, na sasa Yesu anatufundisha kama alivyomfundisha Nicodemus kupitia kinywa changu. Mimi sio mhubiri, mimi ni spika tu, bali Kristo anahubiri ndani yangu. Mimi siwezi hata kukufundisha wewe, sina CV hiyo, sina, ila Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ananitumia kama chombo na mimi ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo kukaa kwa wingi ndani yetu, maana yake ni neno hili, Biblia tuiweke kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tenga muda wa kuwekeza neno la Mungu ndani yako. Jisomee neno ili hilo neno sasa likuwezeshe wewe kuishi na kuujali wokovu. Kwa akili zako huwezi kuujali wokovu, lakini kwa akili na kwa nguvu ya Kristo kukaa ndani yetu, kwa maana ya neno kukaa ndani yetu, neno litatuwezesha. Ukisoma Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema, hebu naomba tusomee hapo mtumishi wa Mungu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, tuone neno huyu Yesu ambaye ndiyo neno, kwa nini atatusaidia kuujali wokovu?
Waebrania sura ya 4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena
Li hai, lina nguvu.
Sasa
lina la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo.
11 hivi hata 12 13.
Ukiishia hapo. Kwa hiyo neno likijaa ndani yetu, kwa sababu li hai, litatupa uhai. Kwa sababu lina nguvu, litatupa nguvu ya kuujali wokovu. Leo kanisa la leo, wokovu umekuwa kitu cha mazoea, na ndio maana maaskofu, wachungaji tunashika viuno washirika wakicheza madhabahuni. Huku sijui kama kuna vituko kama hivi. Yaani kanisa limekuwa ni shida tu. Haleluya. Wana praise, unakuta mwana praise mpiga kinanda ana rasta zimeenda hivi. Bwana Yesu angalii sura, anaangalia moyo. Haleluya. Yesu akikuponya moyo anaponya na mwili wako ama wangu. Ili ujue nimeokoka, sio maneno yangu, ni vile ninavyoishi. Kwa sababu kuongea naweza ongea vizuri sana, ila tukiishi na wewe ndio utanijua. Wokovu ni tabia, ni maisha ya mtu, sio kuongea wala kuhubiri kama ninavyohubiri. Kuhubiri sio wokovu. Hata mlevi anaweza hubiri. Sisi kwetu kuna kijana Yusto anamjua kijijini pale. Yeye akilewa tu anaenda mtaani kuhubiri. Anahubiri kuliko mtume, kuliko nabii, na watu wanaokoka. Tena anahubiri huku analia na amelewa. Msiangalie nimelewa, hata kama nimelewa Yesu anakuja. Na watu wanamuelewa kwa sababu neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo tusijisifu kwa sababu ya huduma ambazo Mungu ametupa. Tujisifu kwa sababu tunaujali na kuutunza wokovu kwa kumruhusu Yesu Kristo, kwa maana ya neno likae na kujaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Tutenge mida ya kujisomea neno la Mungu liweze kutusaidia. Neno ndiyo la maana. Hata mtumishi wa Mungu Daudi anasema neno lako ni taa
Ya miguu yangu ni mwanga wa njia zangu.
ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Acha tusonge mbele kidogo. Kitu kingine au maana nyingine ya kujali wokovu ni kuutumainia wokovu. Ukiutumainia wokovu maana yake unaujali. Kuutumainia wokovu maana yake ni nini? Kuutumainia wokovu maana yake ni kumwamini Mungu na kumtegemea yeye peke yake kwa kila jambo. Huo ndio wokovu. Sio kuja kanisani alafu na mganga wa kienyeji. Sio kuja kanisani alafu na mambo yako mengine. Ukristo wa leo umekuwa una shida sana. Mtoto anaugua, wanafuata dawa kwa mganga wa kienyeji. Si bora afe ndani ya Yesu? Maana Biblia inasema heri wafu wafao katika. Sasa kama hapa mmoja wetu ameugua alafu tukachukue dawa kwa mganga wa kienyeji, hivi ni akili au ni matope? Kwa sababu Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanyaje? Na hata kama mtu akifa bado jibu lipo linasema heri wafu wafao katika Bwana. Na huyo anayekufa haanzi kufa, hata Yesu alikufa akafufuka. Na huyo aliyekufa mwenzetu na yeye atafufuka tu endapo wokovu uko ndani yake. Bwana apewe sifa. Na kama kuna vitu vya kufuatilia kwenye wokovu, ndugu zangu, kitakachotusaidia kwenda mbinguni sio uaposto, sio utume, sio uimbaji. Ndugu zangu, tiketi ya kwenda mbinguni ni wokovu. Yaani miongoni mwa masomo yote ukilipa kipaumbele somo hili la sura ya 13, mengine yatakuwa rahisi, maana chanzo cha mambo yote kiko kwenye wokovu. Kama hauna wokovu huwezi kufanya chochote. Hauna wokovu huwezi. Chanzo cha mambo yote ni wokovu. Na wokovu kwa sababu ya ile gharama yake, shetani anauwinda wokovu, shetani anautafuta wokovu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaweka mageti makubwa ya kuhakikisha tunaulinda wokovu kwa kujali. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo tunasoma Zaburi 78 mstari wa 21 na 22. Naomba usome mtumishi wa Mungu. Zaburi 78 mstari wa 21 mpaka 22.
Neno la Bwana linasema hivi: Hivyo Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakuutumainia wokovu wake.
Amen. Unasikia hiyo? Hiki ni kisa cha wenzetu waliotutangulia, taifa takatifu la Israeli. Mungu alifanya kazi kubwa ya kuwatoa Misri kuwapeleka wapi? Kanaani. Alitumia gharama kubwa. Msomaji wa Biblia unanielewa. Walikula mpaka kwale. Unazijua kwale? Asubuhi walikuwa wakiamka, Mungu anawashushia kwale ili wale washibe, lakini bado hawamuelewi wala kumwamini.
Walishushiwa mana, wakapewa maji wakiwa wana kiu, Mungu akawapa maji. Lakini vile vile Biblia inasema ya kwamba mchana Mungu aliwatokelezea kama wingu ili kuwakinga wasichomwe na miali ya jua. Yote hayo ni wokovu, kuwatoa kwa Farao. Lakini usiku lile wingu likageuka likawa mwanga ili wapate umeme. Mpigie Yesu makofi, mwana wa Mungu. Pigie. Ukibarikiwa usikae kimya kama maaskofu na mitume, watu ambao wamenona. Ukibarikiwa mpigie Yesu makofi. Na kuwa wa rohoni sio kukaa hivi. Na mtu wa hivi mshtukie sana, japokuwa sio ninachokifundisha. Upole unaozidi kiasi kuna tatizo. Ucheshi unaozidi kiasi kuna tatizo.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Biblia inasema kila jambo liwe na kiasi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wana wa Israeli, Biblia imewatolea mfano hapo. Mungu aliwasaidia kuwaletea wokovu ambao ndio tuko nao. Wao walipewa wokovu wa kimwili kwa maana ya kutoka kwenye mateso ya utumwa wa kimwili, wapelekwe Kanaani wakafurahia maisha yao. Mungu aliwatendea mambo makubwa, lakini ikafika mahala wakamkataa Mungu. Haleluya. Na Mungu anachukia, anamwambia Musa, nataka kukifuta hiki kizazi, nikubakishe wewe tu, alafu nitaanzisha taifa jingine. Mungu anamshauri Musa. Hebu tumpigie Mungu makofi. Nampenda Mungu maana anashauriwa kuliko sisi wachungaji wa leo na mitume na manabii atushauriwe. Yesu alishauriwa na Mungu. Mungu alimshauri Musa. Musa akamshauri Mungu, anamwambia hivi, Baba, naomba ugaili huo uovu unaotaka kuwafanyia Israeli. Alafu unaona Musa ana ujasiri. Unajua ukiishi maisha ya wokovu unakuwa na ujasiri wa kumhoji Mungu kwamba kwa nini hili linanipata. Unakuwa na ujasiri kwa sababu uko ndani yake, CV yako inaonekana kwa vitendo. Lakini leo hata mbele za Mungu kwenye maombi hatuna ujasiri kwa sababu wokovu hatuna. Tuna maneno na dini zetu. Lakini ukiwa na wokovu mkuu uliokamilika unakuwa na ile hali ya kwenda umejiamini. Nilitoa mfano wa safari yetu kutoka Tanzania kuja hapa. Tulipofika mpakani, baadhi yetu walikuwa hawana yellow fever. Nikamwambia mimi sijazoea, sio mwongeaji sana wala mambo mengi, naomba tukakate hizo. Tulipokata tulipata shida. Tena tunapiga story na watu wa uhamiaji vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Tuna kila kitu. Nikawapa mfano, nikawa nawaambia hata safari ya kwenda mbinguni ukiwa na wokovu mkuu uliokamilika, maswali hayapo, ni kupasua tu na malaika wanakupokea vizuri kwa amani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuhakikishe tuna wokovu, tusijivune kwa sababu ni walimu au wahubiri. Yaani jambo la msingi ni kuhakikisha tuna wokovu katika maisha yetu. Kosa vyote uwe na wokovu. Kosa vyote, hata upako ukikosa, viwete hawatembei ukihubiri sawa, ila una wokovu. Hapo ni good good.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana. Kuliko Mungu kutumia viwete wanatembea alafu una wokovu, haikutakusaidia. Haleluya. Una jina kubwa Kenya au Tanzania, lakini jina lako halijaandikwa mbinguni. Maana wokovu mkuu uliokamilika, kwa kifupi, maana nyingine ni usajili. Haleluya. Ukiwa na wokovu mkuu uliokamilika, maana yake wewe umesajiliwa kuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mambo yote ambayo anapaswa kufanyiwa mwana wa Mungu, hata kabla haujaomba unafanyiwa, hata kabla haujafunga unafanyiwa, hata ukiwa umelala hujafikiria jambo lifanyike unafanyiwa, na unabaki unashangaa. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, na ushangaa Bwana Yesu kila alitakiwa imbe hivi, na ushangaa wokovu kumbe nao unalipa. Hapo ingekuwa nzuri zaidi. Wokovu ndio kila kitu. Thamani ya maisha yetu wokovu. Kilichotukalisha hapa ni wokovu. Tukifeli kwenye wokovu, ndugu zangu, tutajiroki.
Yes. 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 Hallelujah.
Tutajiroki parapanda ikilia. Haleluya. Kitakachotusaidia kuingia pale ni wokovu mkuu uliokamilika basi. Na wokovu ndio huu, Kristo akae kwa wingi wa ndani yetu. Tuujali, tusifanane kama wana wa Israeli. Mungu amewasaidia. Hapa miongoni mwetu kuna watu tulikuwa wagonjwa tukaponywa. Wa kwanza ni mimi, nyosha mkono. Lakini pamoja na kuponywa bado hatujali wokovu. Watu wengine tulikuwa wakufa hapa, hatukustahili kuwa hapa. Bwana ametutendea mengi, ametusaidia. Wengine tulikuwa tuna shida ya kulipa kodi za nyumba, sasa hivi tumejenga nyumba, lakini ndio kabisa hatujali wokovu. Mungu anashangaa, lakini kushangaa kwa Mungu ni huku, anakuja Mara ya pili haji tena kama mwanakondoo, anakuja kama hakimu, kuja kuwahukumu wema na waovu. Wale ambao waliupokea wokovu wakaudharau hawatakuwa na sehemu ya kuingia katika ufalme wake. Hata kama ni mitume, waombaji na manabii, hatutakuwa na sehemu. Bwana asifiwe sana. Kuhubiri watu na kufundisha watu vizuri hivi, kwanza nikupe siri, ni kujichongea. Ni heri tusingelikuwa na huduma, ni kujichongea, kwa sababu parapanda ikilia, Yesu anakuja kuchukua watu wake. Ni shida nitatokea nikiwa nafundisha, alafu Bwana ataniambia ehe, ulijali wokovu? Hamna, nenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaujali wokovu. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naona ndugu yangu hapa, Roho wa Bwana ananiambia ana kitu. Acha nimalize. Haleluya. Huu wokovu pia una mambo makuu matatu ya msingi kuyaelewa ninapomaliza, maana somo hili ni kubwa tu. Bwana asifiwe sana. Na ndugu yangu naye atakuja akamilishe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wokovu na nyakati tatu ambazo unatakiwa uzijue na uziishi. Unaelewana? Wokovu na nyakati ya kwanza, tuliokolewa na Yesu pale msalabani. Hilo ulijue ama tulijue kwamba wokovu tuliupata pale wapi? Msalabani. Alipopigwa Yesu, akateswa, akafa, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tukaponywa, maana yake tukaokolewa. Wokovu ulianzia wapi? Msalabani. Twende haraka wa kitabu cha Waebrania 10:14. Waebrania 10:14.
Waebrania 10 mstari wa 14 nao unasema namna hii: maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Naam. Kwa toleo moja. Toleo moja maana yake ni sadaka moja ya kifo chake pale msalabani. Yesu akatuokoa pale msalabani kwa toleo moja, kwa sadaka moja. Hapa kuna maana kubwa na ufunuo mkubwa kwamba kumbe sadaka tunazozitoa makanisani ama pahala pengine, hizo sadaka hazina nguvu na thamani ya kutuokoa. Huo ni utoaji tu, hauna mwingiliano na swala la wokovu. Yesu alilipa deni, tukaokolewa kwa sadaka moja. Na kuna makanisa mengine ukitaka kuokoka unaambiwa sadaka ya kuokoka. Kuna vituko sana. Haleluya. Jana nilikuwa nasikia watumishi wanajadiliana habari ya vituko vya huduma, lakini kaonekana Kenya mmeadvance. Bwana asifiwe. Mmesonga kwenye hilo eneo. Kuna watu wengi mpaka kina nani, sijui kwanza Wanyonyi, sijui nani, Yesu sijui nani nani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wokovu na nyakati tatu tuliokolewa pale msalabani. Hebu soma Warumi 5:9. Twende tunaelewa vizuri. Naomba msomaji wangu
Warumi 5:9.
9.
Warumi 5:9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Haya, Waefeso 2:5.
Waefeso 2:5 ambayo inasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Haleluya. Tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Mungu akubariki sana. Acha nimwachilie mwalimu aendelee.
Niwezeshe Bwana,